Ahmed Hayawi Hayawi hatimaye amekuwa Simba Sports Club, mmetinga katika fainali, mnakutana na Azam. Una nini cha kusema?
Kwanza tuwatake radhi sana Namungo. Leo tumewapigia mpira ambao sio saizi yao. Huu ni mpira ambao sisi tuliuandaa kwa ajili ya fainali na ni mpira ambao tulimwandalia mtani. Kuna namna ambayo amejitingisha, ametolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo ikatulazimu ule mpira ambao tuliandaa kwa ajili ya fainali tuupige hii leo kwenye nusu fainali. Ni mpira mkubwa sana ambao Namungo wenyewe hawakutegemea. Timu yetu leo imecheza vizuri kweli kweli, ni ile biriani halisi ya Simba Sports imerejea chini ya Pablo. Wenyewe mmeshuhudia kila mchezaji hii leo alikuwa na commitment kubwa, kila mchezaji hii leo alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, japo wamemteua Sako kwa man of the match, lakini kwa sisi Simba wachezaji wote wa Simba hii leo wanastahili kwa nyota ya mchezo. Kila mmoja amefanya kazi yake vizuri. Unaweza kaona tulikuwa tunakabia kuanzia juu, wakishika mpira mabeki wao, unaona Meddie Kagere na wanafanya pressing, unaona Kiba anafanya pressing. Hata goli la pili makosa ambayo wamefanya mabeki yao ni kwa sababu ya pressing ambayo walifanya washambuliaji wetu. Kwa hiyo hii leo tulikuja na surprise package, tulikuwa tofauti sana. Hatujawahi kucheza mpira wa aina hii. Hata ule ambao tuliwapigia Azam Januari mosi haufanani na huu. Huu ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Simba imewaka, Simba imeshika hatamu, na hii ndio itakuwa safari yetu sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeyafurahia matokeo haya, tumeyafurahia mpira huu wa leo, na tunawaambia wana Simba sasa safari ya kuelekea kwenye kilele cha furaha rasmi imeanza. Tunaelekea fainali dhidi ya Azam FC. Azam ameshatufunga mara kadhaa kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi, lakini Azam pia huwa anajifanya kama huku Zanzibar ni kwao. Sasa tunataka kukomesha huo mpira wa kihistoria. Tunataka tuje tumfunge hapa Azam ili atambue kwamba mpira ni maandalizi, mpira ni ubora, mpira ni uwezo. Sio ukiwa kwa sababu ni Zanzibar eji ututumue, sio kwa sababu sijui ikiwa ni Unguja basi ucheze vizuri, sio kwa sababu ikiwa ni Kombe la Mapinduzi basi ukaze. No, tunataka kucheza mpira kwamba mpira ambao tunacheza Dar es Salaam ndio ambao huo huo tunakuja kucheza Zanzibar. Kwa hiyo tuwaambie tu Azam FC tumefurahi, tunakutana nao, tunawafahamu, tunawaheshimu, ni wazuri, lakini sisi ni wazuri zaidi yao, na sisi hatuwezi kufika penati. Mpira wa kucheza chezeana kama ambavyo wamefanya leo mjioni mpaka penati 9, 10 unawachosha watu. Hatufiki huko, tutamalizana nao mapema kama ambavyo tumemalizana nao Namungo. Tulisema tuko serious na kombe hili, tunalihitaji kombe hili. Wana Simba kutoka sehemu mbalimbali wametutuma kombe na tutarejea nalo. Tumeanza salamu zetu kwa Namungo, tunakwenda kwa Azam FC. Tuko serious kweli kweli, na nyinyi mnaona tulikuja na full squad, sio kama wengine wanakuja na mchezaji mmoja mmoja, wakikaa wanamtumia nauli moja, anakuja ikaa anamtumia nauli moja. Sisi tulikuja na full squad kwa sababu tunalihitaji kombe hili na insha Allah tutalichukua mchana kweupe. Lakini kesho asubuhi tutakuwa na hafla maalum ya kuwasindikiza wenzetu. Kuna watu wanaondoka visiwani Zanzibar hapa, wanarejea nyumbani kwao, lakini tunawashauri kwa sababu ligi imesimama, wangesalia hapa Zanzibar na wenyewe wakaenda Nungwi kufanya utalii kidogo. Hakuna sababu ya kuondoka mapema, wasubiri na finali, tutaondoka wote, tutaondoka wote.
Ndio, Ahmed, mtani wako Young Africans ameondoshwa, inakuumiza kuona kwamba umewakosa katika hatua ya nusu ya fainali?
Nimefurahi amepata anachostahili, hakuwa tayari hata kidogo na mashindano haya, hakuwa serious hata kidogo na mashindano haya. Amevuna anachostahili, lakini pia naumia kwa sababu nilimhitaji sana. Nimekwambia pale awali, mpira ambao tumewapigia Namungo ulikuwa ni mpira ambao tumemwandalia mtani kwa ajili ya fainali. Amejitingisha makusudi, ameondoka kwenye mashindano, lakini kifo hakiepukiki, tutakutana bara, tutakutana bara. Kila mechi wachezaji wetu wakicheza na wakishinda wanapata bonus. Sisi ndio timu ambayo tunatoa bonus kubwa na nyingi kwa wachezaji. Haijalishi mechi ya kirafiki, mechi ya mashindano, zinatofautiana tu kiwango. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu hii mechi ya nusu finali ina bonus, lakini hiyo sio sababu ya kuwafanya wao wacheze kwa nguvu. Ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wa mechi kubwa. Kwa hiyo hii leo wamecheza kwa sababu wao wanastahili ushindi. Simba popote akicheza, jukumu la kwanza ni wanastahili ushindi. Watu wote ambao wamejaa hapa Amani ni mashabiki wa Simba hii leo. Huwezi kucheza vibaya Ni lazima ucheze vizuri kwa sababu watu wote hawa wamekuja kwa sababu wanahitaji ushindi hii leo. Ingekuwa fedheha, ingekuwa vibaya kuona mashabiki wa Simba ambao wametoka sehemu mbalimbali wanaondoka hapa kichwa chini, isingependeza. Kwa hiyo ukiachilia mbali hiyo posho ambayo tunawapa, lakini wachezaji wa Simba wanacheza kwa sababu they are Simba, kwa sababu wao ni Simba na Simba ni timu kubwa, na wakiwa mkubwa lazima wacheze mechi kubwa.
Ahmed Ally, unatoa wito gani kwa washabiki wa Simba ambao wanaona wanatarajia kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Waje, waje, waje. Niliwaambia tuendelee kula kunywa mtoi, nyama tutazikuta chini. Januari 13 ndo siku ya kula nyama. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote pale walipo, karibuni sana Unguja. Januari 23, Januari 13 tunakwenda kuchukua kombe letu. Na kwa wale ambao hawatofanikiwa kuja Unguja, basi siku tukirudi tukutana nao pale bandarini wapokee kombe lao. Hili ni kombe kwa ajili yao. Sisi tunafanya kila kitu kwa ajili yao. Tukutane bandarini pale, waje wapokee kombe lao. No doubt, hakuna namna ambayo Azam anaweza akatuzuia tusichukue ubingwa wetu wa 4. Hii ni fainali yetu ya 8 tunacheza. Tumeshinda mara 3 pekee ubingwa. Tafsiri yake ni kwamba tumepoteza fainali nyingi kweli kweli. Sio Simba, sio sifa ya Simba kupoteza mara nyingi.
Shukrani.